Na mena ũira wa ngoro ciao nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai amekĩire.
Mioyo yao kwa sababu ya kile Mungu amewatetea. Tumesema asubuhi ya leo ya kwamba tumempokea Mungu kama Mungu msaada wetu.
Tugire rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twamũkĩrĩte Ngai witũ arĩ ũteithio.
Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo lazima tutangaze yale Mungu ametutendea,
Amen. Na nĩ ũndũ wa ũguo no nginya tuge ũrĩa Ngai atwĩkĩire, nĩ tondũ nĩ ũndũ wa gũtũteithia
kwa sababu katika kutusaidia yeye ameendelea kuonekana kwa maisha yetu.
nĩ athiĩte na mbere kuonekana mĩtũrĩre-inĩ itũ.
Sijui kama kuna watu miongoni mwetu
Ndiũĩ kana kwĩna andũ gatagatĩ-inĩ gaitũ mena mawũira makuga tũrĩekĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
ambao wako na shuhuda za kusema tumetendewa katika jina la Yesu. Watu hao ndio ninataka wachache, ili ya kwamba tutangaze tumetendewa, alafu tutaendelea.
Andũ acio nĩo ngwenda maigana ũna nĩgetha tuge nĩ twĩkĩirwo, nĩgetha tũthiĩ na mbere.
Kumbuka tumetendewa kibinafsi, na kutendewa kwangu kunaweza kuwa si kwako.
Ririkana twĩkĩirwo o mũndũ rita rĩake, na gwĩkĩrwo gwakwa no gũkorwo ti gwaku.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Na jinsi ninavyoona kutendewa kwangu inaweza kuwa sivyo imeonekana kwa mwingine.
Ũrĩa ndĩrona gwĩkĩrwo gwakwa no kwage kuonekana kũrĩ ũrĩa ũngĩ.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Kwa sababu sura ya kutendewa kwangu
Nĩ tondũ kuonekana gwa gwĩkĩrwo gwakwa
ama sura hiyo ya kutendeka kwangu
kana kuonekana gwa gwĩkĩrwo gwakwa
inaweza kuwa sio sura ya kutendewa kwako.
no gũkorwo tikuo kuonekana gwa gwĩkĩrwo gwaku.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Lakini mimi nimefanya nini?
No niĩ nĩ njĩkĩte atĩa?
Nimetendewa.
Nĩ njĩkĩirwo.
Sijui tuko na wangapi wa aina hiyo wamesema Bwana amenitendea.
Ndiũĩ twĩna andũ aigana mũthemba ũcio marauga Ngai nĩ anjĩkĩire, moke haha kĩgongona-inĩ marute ũira kũrĩ Ngai, mauge Ngai nĩ anjĩkĩire, nĩgetha tũthiĩ na mbere.
Wakuja hapa madhabahuni wamshuhudie Bwana, waseme amenitendea, alafu tutaweza kuendelea. Kuna mambo kadhaa ambayo sisi hufanya leo ya kwamba sisi hushuhudia
Kwĩna maũndũ maigana ũna twĩkaga ũmũthĩ rĩrĩa ithuĩ tũraruta ũira,
ama sisi husema yale Mungu ametenda, kwa sababu tumegundua ya kwamba mara nyingi wanaotendewa wanakosa nafasi kwa sababu ya kuhitaji kwao, ya kwamba unaishi ndani ya mambo mengi ambayo upo ndani ya mahitaji yake,
rĩrĩa tũrauga ũrĩa Ngai ekĩte, nĩ tondũ nĩ tũmenyete ũũ, mahinda maingĩ arĩa mekagĩrwo ũndũ nĩ magaga kanya nĩ ũndũ wa kũbatara kwao. Ũgatũra thĩinĩ wa maũndũ maingĩ marĩa wĩ thĩinĩ wa mabataro maguo,
mpaka yale umetendewa yanakosa mahali.
nginya marĩa wĩkĩirwo makaga handũ.
Na mwanadamu anapojitazama anaona msaada wake ni kama tone la mashida ya ocean.
Na andũ rĩrĩa mekwĩrora akona ũteithio wake nĩ ta itata rĩa mathĩna rĩ iria-inĩ.
You have an ocean of needs.
Uko na mahitaji mingi.
Huh? Do you hear what I'm saying?
Amen. Unasikia vile nasema?
Mwanadamu anapojitazama anaona mto wa mahitaji.
Rĩrĩa andũ mekwĩrora akona rũĩ rwa mabataro, nĩguo anaona mto.
Ndio hiyo, anaona ocean. Sasa jambo moja likitendwa analiona kama tone,
Ũndũ ũmwe ũngĩkwo akona ũhana itata,
sababu needs are so many.
nĩ tondũ nĩ maingĩ.
Hallelujah.
Amen.
Mahitaji ni mengi sana katika mtazamo wa kiwanadamu.
Mabataro nĩ maingĩ mũno na ũndũ wa kuonekana kwa mũndũ
By the way, hata si kweli, ni mtazamo tu wa kiwanadamu.
na nĩ kũrora tu kwa mũndũ.
Unajua kila mtu hapa anafikiria ndiye mhitaji aliye mhitaji zaidi
O mũndũ wothe haha ageciria niĩ nĩ niĩ ũrĩa ũbatarĩte mũno gũkĩra andũ othe.
kuliko wote.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ama hujajua hivyo?
Kana ndũmenyete ũguo?
Ukiona watu, unajua wewe hujioni ukiruka, unaona na wengine.
We ndwĩyonaga ũkĩrũga, wonagwo nĩ angĩ.
Sasa wewe unaona kama ndio mhitaji ulio zaidi tondu leo.
We rĩu rĩ ũkona we nĩwe mũbatara ũrĩa ũbatarĩte mũno tondũ we ndũreyona.
Bwana asifiwe.
Amen.
And therefore Mungu akitenda kitu
Hivyo Baba Mungu akitenda jambo ukona tarĩ itata, huwezi pata nafasi ya kusherehekea kwa sababu ni tone katika mto ama bahari.
unaona kama ni tone. You cannot find time to celebrate it because it is a drop in an ocean. I've come to say to us today, we have come to celebrate God because of the drop of his doing.
Nataka nikuulize leo, tumekuja kusherehekea Mungu kwa sababu ya tone ya utendaji wake.
Hallelujah.
Amen.
Katika maisha yetu, hata tone la kusaidiwa hatutalipuuza, kwa sababu tone haliwezi kujileta pasipo mawingu yanayoandaliwa na Jehova katika jina la Yesu.
Thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ona itata rĩa gũteithio tũtikũrĩhũthĩrĩria, nĩ tondũ itata rĩu rĩtingĩrehe gũtarĩ na itu rĩrĩa rĩharĩrĩirio nĩ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Kwa hivyo msaada wako unaweza kuwa machoni pako unaonekana kama tone.
Ũteithio waku no ũkorwo maitho-inĩ maku ũronekana ũhana itata.
Hallelujah.
Amen.
Lakini bila tone hakuwezi kuwa na kisima ama mto
No hatarĩ na itata gũtingĩkorwo na gĩthima ta kana rũĩ kana iria.
ama ziwa. A sea
Ile bahari ni kule kukusanyika kwa tone nyingi.
is a collection of many drops. What is a drop?
Tone ni nini?
Tone ni nini?
Itata niki?
Eh?
Oh.
Eh? Tone ni nini?
Itata niki?
Niulizie jirani, unafikiria wewe unaona tone kama ni nini?
Urona itata tarĩ kĩ?
Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha nikwambie, kuna wakati maisha yanaweza kuwa hata hayahitaji mto, yanahitaji
Reke ngwĩre, kwĩ mahinda mũtũrĩre no ũkorwo ona ndũrabatara rũĩ, marabatara ũrabatara
tone.
Itata.
Baba Ibrahimu,
Ithe witũ Ibrahim,
si umuombe Lazaro
ndũmũhoe Lazaro
achovye kidole chake kwa maji,
aikie kĩara gĩake maĩ-inĩ,
aruhusu tone
etĩkĩrie itata rĩmwe tu,
moja, a drop, liguze ulimi wa, kwa sababu ya hali niliyo ndani.
tone moja rĩhutie rũrĩmĩ rwakwa, nĩ tondũ.
Bwana asifiwe.
Amen.
So that which you despise sometimes is the one you need most.
Kile unachodharau wakati mwingine ndicho unahitaji zaidi. Amen.
Itata. By the way, let me say this.
Tuseme hivi,
Kama Mungu angevisit kwa viwango vya tone
Ngai angĩcera mũigana-inĩ wa itata nginya rĩu thaa ici,
mpaka saa hii, unaweza kuwa mahitaji yako yameshughulikiwa yote.
no korwo mabataro maku mothe marorete.
The only problem ni ya kwamba hauoni
Thĩna waku nĩ atĩ ndũrona itata, ndũragoca Ngai nĩ tondũ wa itata rĩu, nĩ tondũ we ũrona gĩthima kana rũĩ rũnene rwa mabataro.
haushukuru kwa sababu ya nini? Ya tone, kwa sababu wewe unaona kisiwa kikubwa cha mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani, hatupuuzi tone
Ĩro ũcio mũriganĩte tũtirahũthĩrĩria itata rĩa ũteithio wa Jehova Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ.
la msaada wa Jehova katika maisha yetu. Sasa nataka watu wachache ambao Bwana amefanyia kitu, hata kama ni kwa kiwango cha tone,
Ngwenda andũ maigana ũna arĩa Ngai ekĩire ũndũ, onokorwo nĩ mũigana wa itata, moke haha mbere.
wakuje. Come.
Njoo,
Come.
njoo, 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 kucha na usiogope.
Come. Come. Come, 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 come. And do not fear. Bwana asifiwe.
Amen.
Come, come, come.
Usiogope.
Come, come, come.
Amen.
Come. Kuja tu.
Oka,
Kuja tu.
oka.
Kuja, asante, kuja. Lazima tupate wakilisho.
No nginya tũgĩe na kũrũgamĩrĩrwo.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Nataka tuwape nafasi wapendwa hawa,
Ngwenda tũhe endwa aya ihinda
tusherehekee pamoja nao kile ambacho Bwana amewatendea kwa kiwango chao.
kenerere hamwe nao kĩrĩa Ngai amekĩire na ũndũ wa mũigana wao.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Atukuzwe Yesu.
Mwathani arogocwo.
Wapendwa, si unajua kuna wakati ulikuwa kwa hitaji
Githĩ ndũĩ kwĩ hĩndĩ ũrarĩ ibataro-inĩ na Ngai aragũteithia.
na Mungu akakujalia. Asifiwe Yesu.
Amen.
Nataka tushukuru Mungu pamoja na hawa wapendwa wanapotuambia kwa dakika mbili mbili
Ngwenda tũgoce Ngai hamwe na endwa magĩtwĩra thĩinĩ wa ndagĩka igĩrĩ igĩrĩ ũrĩa Ngai amekĩire.
kile ambacho Bwana amewatendea. Kutoka hapo tutaendelea katika jina la Yesu.
Kuma hau nĩ tũgũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Kabla hawajaongea, nataka tuwapigie makofi
Tũtanathiĩ na mbere ngwenda tũmahũrĩre rũhĩ na tũgoce Ngai nĩ mekĩirwo.
na tushukuru Bwana ya kwamba wametendewa. Haleluya!
Amen.
Hawa wametendewa.
Acio nĩ mekĩirwo.
Haleluya!
Amen.
Hawa wamefanya nini?
Nĩ mekĩte atĩa?
Hata kabla hatujajua kile wametendewa, tuna mashahidi wa utendaji wa Jehova ya madhabahu siku ya leo kwa jina la Yesu.
Ona tũtanamenya ũrĩa mekĩirwo, twĩna aira wa arĩa mekĩirwo wa a Jehova thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Hata wakionekana tu, let me tell you something.
Ona makĩonekana ũguo, reke ndĩmwĩre ũndũ.
The reason why we call people to the altar ni ili waakilishe ufalme wa Mungu kwa ulimwengu wa rohoni.
Sababu ya kuwaita watu kwenye madhabahu nĩgetha marũgamĩrĩre ũthamaki wa Ngai thĩinĩ wa ũthamaki wa roho-inĩ,
Sasa katika roho hawa wamepigwa picha kwa haya madhabahu ya kwamba Mungu anatenda kwa haya madhabahu.
thĩinĩ wa roho aya nĩ ahũre mbica thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ atĩ Ngai nĩ areka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
It is known even in heaven, even in hell, ya kwamba Mungu hutenda katika haya madhabahu kwa jina la Yesu.
Imejulikana hata mbinguni, hata kwa kuzimu, atĩ Ngai nĩekaga thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Wacha tuwape nafasi watuambie vile Mungu amefanya kifupi sana, na tuwasherehekee.
Tũmahe kanya matwĩre ũrĩa Ngai ekĩte na ũndũ wa ũkuhĩ mũno na tũmakenerere. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Ann Pasi Ann. Nimeokoka, nampenda Yesu. Mi ni mama.
Wa nne, na nashukuru Mungu. Nimeona Mungu akinitendea, amezidi kunibariki, na muda wangu ni huu. Ni ule mrembo wangu alijoin first year, na nashukuru Mungu. Si kawaida, inagharimu mkono wa Mungu kufika mahali hapo juu mahitaji ni mengi, and I'm alone and I'm thankful cause si rahisi tegemea tu kudepend on God, na amenitendea mambo mengi. Pastor anajua
Yeah.
na nashukuru. But let me tell you, wale widows wako hapa, msiwahi lose hope kwa hii life. God is there for you.
Amen.
Always depend on him. Na hakuna kitu, unajua sisi Bwana yetu ni Mungu. Na yeye hakuna kitu kukosa. Tukiitisha hii tunapata. Mimi I don't struggle. Huwa naomba Mungu na napata kile nahitaji. Na Mungu awabariki.
Amen. Asante.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Kwa majina wale hawanijui, naitwa Kuria. Yesu ni Bwana ndani ya maisha yangu. Bwana asifiwe. Na mimi niko na ushuhuda. Venye pastor amesema, hata kama unaona kama si ushuhuda, hata kama ni tone. Bwana asifiwe. Huo ni mwanzo mkubwa wa maji mengi. Bwana asifiwe.
Yes.
Niko na shuhudia wakati huu kuwa Mungu amenitendea. Nilikuwa nimekaa pahali nafanyia kazi muda mrefu. Bwana asifiwe. Na nimemuona Bwana. Bwana asifiwe. Na kulifika wakati tumepewa notice tuondoke. Bwana asifiwe. Na nimeomba Mungu na nimekuwa juu tulipewa last month mwezi wa 8, nimekuwa naombi na nikataabika sana ndani ya moyo wangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nikamulilia Mungu kwa sababu unajua kupata nyumba ya kazi na upate pahali pazuri inagharimu mkono wa Bwana. Bwana asifiwe. Na wakati tulikuwa tunaenda kuhubiri, nilikuwa na taabiko ndani ya moyo wangu. Bwana asifiwe. Lakini nilikuwa na nguvu ya kumwaminia Mungu kwa hayo mambo. Bwana asifiwe. Na mimi nikaenda kwa shujaa, kama shujaa ndani ya kazi ya Mungu, venye pastor amesema nikificha shida yangu. Bwana asifiwe.
Yes.
Lakini wakati nimemulilia Mungu, Mungu amenionekania. Bwana asifiwe. Nimepata nyumba pahali pazuri na pahali tu mbele. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Na wakati
Yeah.
nilienda kwa hiyo nyumba kufagia, wakati nilihamisha vyombo nikaenda kufagia na nikaenda nikaita pastor, na pastor nilikuta mam, nikamwambia ninataka kuarifu mimi ninahama. Bwana asifiwe. Msiwe mnapita pale alafu mnaona mtu hajakuja. Bwana asifiwe. Na nikataka kuenda na nuru, nikaambia mam, nilikuwa tu nataka tu mjue. Bwana asifiwe. Na wakati the following day aliambia pastor na pastor akakuja. Bwana asifiwe. Wakati nilikuwa nafagia, hakuna mtu hata mmoja aliingia kwa hiyo nyumba before pastor akuje. Bwana asifiwe. Nilishukuru Mungu kwa sababu hakuna mtu alienda step hata moja hapo isipokuwa mimi mwenye kufagia. Bwana asifiwe. Mtu wa kwanza kuingia alikuwa pastor. Na wakati alikuja nikamwambia, wewe ndiye ambao umetangulia katika hii nyumba. Bwana asifiwe. Ninamtarajia Mungu kwa mambo makubwa kwa sababu ninapenda hiyo kazi yangu na ninajua Mungu atanionekania. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wiki moja ambayo nimeingia hapo, nimeanza kuona mabadiliko. Bwana asifiwe.
Ndio hiyo.
Nimeona mabadiliko na ninajua kuwa venye neno linasema Yeremia 33 verse 3, ati niite na mimi nitakuitika nikuoneshe mambo makubwa ambayo mpaka yenye hauyajui. Bwana asifiwe. Ninamtarajia Mungu na mtaona mabadiliko na ninajua Mungu ananipeleka mbali. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Hiyo ndio ushuhuda wangu.
Amen. Pigia Yesu makofi. Hallelujah, we thank God.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha niseme asubuhi ya leo nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ninamshukuru kwa kila jambo lile ananitendea. Ninasimama hapa kwa sababu kwangu kuna mabadiliko. Hii maombi tunaombaga na kupewa nabii. Mnajua huyu sasa si mhubiri. Nikiangalia na kiroho yangu si mhubiri, ni mnabii.
Sasa mimi ninasimama hapa kusema nimeokoka, mama ya watoto 10, hakuna mtu ya Githemego hapa.
Ndio hiyo.
Watoto 10, vijana 8, wasichana 2. Na ninashukuru vile mnaniona nyinyi, mnaona niko na watoto 10.
Hapana.
Hamuoni utukufu ya Bwana kwa sababu ya ukuja nyumba hii kubarikiwa na hii dhabahu.
Amen. Asante.
Unafikiri kugeukia hii dhabahu itetee, sitakutetea? Vile pasa anatuambia tone moja, tusiombe zaidi ya tone. Ikikuja zaidi ya tone mtashangaa. Kwa hivyo tone moja inatutosha. Kwangu kuna mabadiliko na kuna wageni tunangoja watakuja hapa, na ninazidi kuwaombea na hata nyinyi mzidi kuwaombea.
Yes.
Na Mungu awabariki. Hata kusimama hapa tarehe ya ushirika ya ushuhuda ilikuwa tarehe 1. Tena leo ni ushuhuda. Mwezi mzima ni mchezo. Na hatujagojeka. Na sijaenda hata hiyo kliniki. Mimi nakuja kliniki hapa Jumaa. Mungu awabariki.
Amen.
Na watende mema.
Haleluya, piga makofi mazuri.
Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Mary Mwaura, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Hakika mimi nimemuona Mungu. Bwana apewe sifa. Nashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, maana amenilinda na amenisimamisha na hata amenionyesha mahala ya kukimbilia. Bwana atukuzwe. Shuhuda wangu ni kwamba nashukuru Mungu kwa sababu kwa miaka nyingi sana sana nimekaa nikiwa na mzigo. Bwana apewe sifa. Na ule mzigo wangu nilikuwa najaribu kwa kupeleka, sikuwa ninaona. Bwana atukuzwe. Na sikuwa ati sikuwa siendi kanisa, nilikuwa naenda kanisa, nilikuwa na wahubiri na nilikuwa na kila kitu. Bwana atukuzwe. Na ninawaambia mara nyingi tangu niingie hii kanisa nimeona mengi na ya maajabu. Bwana atukuzwe.
Amen.
Hakika nikiongea juu ya huu mzigo, mchungaji wangu anajua Kenya ninasema. Bwana apewe sifa. Nilikuwa na mzigo mkubwa sana, na ninasema juu ya mzigo kwa sababu pengine kuna wengine hapa katika hii nyumba wako na mizigo lakini hawaelewi vile watafanya. Bwana atukuzwe. Nilipoomba Mungu nikamwambia ni lazima nitaenda kwa nabii ili akaweze kunionyesha hali ya kupigana hii vita. Bwana atukuzwe.
Amen.
Kweli nilikuwa nimelemewa kabisa, na ni miaka nyingi, sio mwaka moja ama 10. Bwana atukuzwe. Ni miaka nyingi, lakini sikuwa najua niende wapi, nitatokea wapi ama nitaenda wapi. Bwana atukuzwe. Mzigo sitawaambia maana ni wakati wa kuendelea. Bwana apewe sifa. Lakini niliondoka kutoka nyumbani nikachukua hatua mpaka nikaenda kwa mtumishi wa Mungu. Nilipoingia pale, niliingia na nikampea mzigo wangu, nikampea mambo yangu. Bwana atukuzwe. Hata kana kwamba tumeambiwa mizigo yetu tuipeleke kwa Yesu. Nilikuwa nimeishi tu nimepeleka kwa Yesu. Bwana atukuzwe. Lakini sikuwa ninajua hii vita nitapigana kwa njia gani. Hii vita ni kubwa, ni ya familia na si moja. Bwana apewe sifa. Lakini naona ya kwamba mimi tu ndio ninastahili kupigana. Lakini nitaanza aje? Nitapigana kwa njia gani? Nimeomba, nimeomba, nimechoka. Bwana atukuzwe. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu wakati nilienda kwa mchungaji, nilienda tukaongea, nikamumwagia mambo yangu yote, nikampatia shida zangu zote, lakini akanielekeza vile nitaendelea, vile nitapigana hiyo vita. Bwana apewe sifa. Na nilipotoka kwake na nikaenda nyumbani na nikaanza kupigana vita, hakika nimeona Mungu. Bwana apewe sifa. Na ninaamini ya kwamba nitasimama hapa siku ile nitakuwa nikiwafafanulia juu ya ile vita. Bwana apewe sifa. Maana Mungu atatenda. Maana mimi mzigo umeniondokea. Bwana atukuzwe. Maana nilipoelekezwa njia vile nitaenda, si mzigo umeniondokea. Kama pale kuna giza, Bwana atukuzwe. Na giza ni kubwa. Na wewe Mungu ameweza kukufunua macho, akakwambia hata kama kuna giza, kuna kajia ya kuingilia. Enda uingilie kwa ile kajia, ukienda saidi ile ingine utafika. Bwana apewe sifa. Msafiri siku moja akawa na shida ya mzigo yule alikuwa amebeba. Alikuwa na wazazi, alikuwa na bibi, alikuwa na watu wote, lakini hakuna hata mtu mmoja alikuwa akiona ule mzigo. Bwana atukuzwe. Lakini wakati alienda kwa mhubiri wa kweli, mhubiri wa kweli alimwambia ya kwamba tazama vile inakwambia, tazama Unaona ule mwangaza, upite tu hivi uendelee paka kwa hiyo mwangaza, utakuta gate, na hiyo gate utakuta watchman, naye atakufungulia uingie. Bwana apewe sifa.
Amen.
Si alionyeshwa njia, na mimi nimeonyeshwa njia. Nimeambiwa ukipita pale na ukienda hivi utakuta na utafunguliwa. Na ninaamini ya kwamba Mungu amenitendea makubwa, maana mzigo umeniondokea na ninajua mahali ya kupeleka. Bwana asiwabariki.
Amen. Piga makofi mazuri. Hallelujah.
Bwana asifiwe. Kwa majina ya wale wanijui, naitwa Danson Karanja na Yesu ni Bwana. Ameniokoa, amenipa nguvu, amenihifadhi. Ninajua yeye ni Bwana kwa sababu yeye ni mtetezi ya wasio na mtetezi. Bwana asifiwe. Mimi kama miaka kadhaa hivi kuna mahali nilikuwa na shamba, lakini wakati nilijaribu kuifikia fikia hivi nikaona haina njia. Mimi nikafanya kama nitawachana naye. Bwana asifiwe. Lakini kumbe Mungu si kama binadamu. Mimi mwenyewe niliachilia kwa kuona ni kama kuna maficho maficho hivi ya kifamilia, hawataki nijue ile siri ya ile shamba. Lakini Mungu ni mwingine, kwa sababu Mungu hata anasababishaga mambo ya machozi iwe pahali ili mambo yako ya mazuri. Bwana asifiwe. Hiyo ndio kitu moja nimegundua na Mungu. Anaweza sababisha kitu kitokee cha huzuni ili mambo yako wewe mwenyewe itengenezeke. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kweli kama mwezi mbili hivi imeisha, kuna mzazi mmoja, ndugu ya mzee wangu mmoja alienda, lakini wakati alienda, wakati tulienda matanga mahali pale, mimi nilikuta nimegojewa. Bwana asifiwe. Nikaambiwa sasa inaonekana hata mambo mengine yanafanyika mahali hapa ni kwa sababu ya vitu vyenyu. Kuna vitu vyenyu zilikuwa zimefichwa, ni baba mwingine alikuwa akinieleza. Na hizi vitu sasa ni wakati yenu ya kuwapatia. Kwa hivyo muende mjitayarishe, mpange siku mtakuja. Tulikuwa vijana wanne, wa ndugu wanne, wa brothers, wa cousins wanne. Muende mjipange, siku mjipange, mkishajipanga mkuje munione. Tumebaki na baba mmoja, ndugu ya baba yangu. Bwana asifiwe. Wakati tulirudi hii, tukarudi tukapanga safari ya kwenda mpaka Nyeri. Kufika huko Nyeri tulikuta tumegojewa. Bwana asifiwe. Tukaambiwa mali yenu iko na kila kitu yenu yote iko. Sasa ile kitu mtafanya sasa ni kuanza plan nini, njia za kupata title deeds. Bwana asifiwe.
Yes.
Na sasa kuanzia sasa tutawapeleka niende niwaonyeshe. Tukapelekwa mahali ile shamba iko, tukaonyeshwa wewe kwako ni kutoka hapa mpaka hapa. Kwa hivyo nikajua Mungu aliasha taa, alinipea nuru na hata kunipeleka mahali hata sikujua hiyo shamba iko mahali gani.
Yes.
Bwana asifiwe. Sasa wakati tulienda mahali pale, tukarudi kuongea, ikarudi tukajua mambo ingine ya kwamba kuna ingine walikuwa wameficha na huyo ndugu ya mzee wangu. Bwana asifiwe. Shamba ingine hawakutaka tujue mahali iko, walikuwa na plani ya kuuza. Ikawa tukaambiwa sasa hata kuna ingine, sasa ile mtafanya mtauza ile ili naye ingine itoe title deed ya hii. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nikaona Mungu anakumbukaga wasio na mambo. Mungu anakumbukaga watu kwa njia kubwa sana.
Yes.
Sasa hiyo shamba ina njia, ina nuru, na hata mwezi ya 10 na mwezi ya hii tunaelekea ya 10 ninarudi huko ili tuende tukaonyeshe hiyo ingine ambaye hatukukuwa tunajua, na turudi tutafute mnunuzi ili title deed ya ile shamba ingine irudi ipatikane.
Hallelujah.
Mimi hapo nikajua hii ni kazi ya, kama vile mchungaji anasema tusione kitu kama tone, na kitu kama tone si tone kwa Mungu. Bwana asifiwe. Mimi kitu kama hiyo nilikuwa niona sasa hii kitu ya kuachiwa ninarudi nafuatana naye ya nini, hata nikawachana naye kulingana vile nilikuwa nisikia wanaweka masharti, ni wanatuficha ficha maneno, wataki kusema, wanasema hata nyinyi hamko hapo hata nini. Nikaona hii sasa hii ni kitu ya bure tu kunisumbua naye, nikawachana naye. Lakini sasa mimi ndiyo nilikuwa nikitafutwa. Bwana asifiwe. Sasa mimi nilirudi kuwa ninatafutwa ili mambo yao yawe mzuri. Hapo nikaona hiyo ni sababu ya Bwana. Bwana awabariki na watende mema.
Amen. Mwambie jirani usiachilie, usiachilie. Mwambie jirani hata kama hujui iko wapi.
Onokorwo ndũĩ ĩha.
Usiachilie.
Ndũkarekererie.
Hata kama hujui utaenda aje.
Onokorwo ndũĩ ũgũthiĩ atĩa.
Usiachilie.
Ndũkarekererie.
Shika sana ulicho nacho.
Nyita ũgwatĩirie kĩrĩa ũrĩ nakĩo. Amen.
Usiachilie.
Ndũkarekererie.
Hata kama hujui njia.
Onokorwo ndũĩ njĩra.
Usifanye nini?
Ndũkarekererie.
Usiachilie. Asifiwe Yesu.
Amen.
Tunatangaza vitu vyetu vilivyo mahali popote vitatutafuta kwa jina la Yesu.
Twaria indo citũ iria ciĩ handũ hothe nĩ igũtũcaria Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Maana amesema ni Mungu msaada wetu aliye nasi kwa hii ibada.
Nĩ tondũ uga nĩ Ngai ũteithio witũ ũrĩa wĩ na ithuĩ thĩinĩ wa ibada ĩno, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Kwa jina la Yesu. Mwambie jirani kuna vitu vyako viko sirini.
Kwĩna indo ciaku ciĩ hitho-inĩ.
Hata vingine haviko na watu wenyu.
Ona ingĩ itirĩ na andũ anyu.
Mwambie hata haviko na watu wenyu.
Ona ingĩ itirĩ na andũ anyu.
Lakini ni vitu vyako.
No nĩ indo ciaku.
Vimeandikwa kwa jina lako.
Nĩ ciandĩkĩtwo Na ũndũ wa rĩtwa rĩaku.
Tunavitangazia.
Nĩ twaciarĩria.
Vitutafute.
Nĩ citũcarie.
Hapana, asifiwe.
Amen.
Tutafutwe.
Tũcario.
Ah?
Amen.
Haleluya.
Ndio.
Sio ni kutafutwa na vitu.
Thĩ kũu ti gũcario Nĩ indo.
Unajua wamtafuti wamsalimie,
Matiramũcaria mamũgeithie.
Wanamtafuta wampatie.
Maramũcaria mamũhe.
Ni kutafutwa.
Nĩ gũcario.
Kutafutwa na nini?
Gũcario nĩ kĩ?
Oh, Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu Mungu msaada wetu ndio yuko nasi, natangaza kwa haya madhabahu katika ibada hii, tunapotiwa mafuta leo, tutatiwa mafuta ya kutafutwa.
Na tondũ Ngai ũteithio witũ nĩwe na ithuĩ, ndarie kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa ibada ĩno, rĩrĩa tũkwakwo maguta, Tũkũhakwo na maguta ma gũcario.
Vitu vyako vianze kukutafuta, ya kwamba havitatulia
Indo ciaku ciambĩrĩria gũgũcaria, Itigũkira nginya cikuone Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
mpaka vikupate kwa jina la Yesu. Mwambie jirani utatafutwa wewe.
Nĩ ũgũcario we.
Na ukiona simu usifikirie wanakwambia mambo mabaya.
Na wona thimũ, Ndũgecirie marakwĩra maũndũ moru.
Ay, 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 ay.
Ndio.
Utatafutwa kwa jina la Yesu.
Nĩ ũgũcario Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen. Tuendelee.
Amen. Twĩ na mbere.
Yes, Bwana asifiwe. Kanisa, niko hapa mbele zenyu kushukuru Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu akitendea kitu lazima useme, usifiche. Tusiwe kama wale the 10 lepers, mmoja tu ndiye alirudi kusema asanti, wengine walienda. Bwana asifiwe. Nimeokoka asubuhi ya leo, kwa majina ni Geoffrey Maina, na nashukuru Bwana kwa sababu ya kunipea uhai asubuhi ya leo na kusikia jamii yangu iko na afya. Bwana asifiwe. Kwa sababu wakiguzwa mahali pale nami nimeguzwa, lakini nikiamuka ananiambia dadi niko mzima, nashukuru Bwana, nasema asanti. Bwana asifiwe sana. Jambo ambalo nataka kusema ni kuambia Bwana anaponya. Bwana asifiwe. Wacheni niwaambie, kutoka siku ile tulidungwa ile shindano ya corona, mnaikumbuka? Hii mkono sijui ilifanya nini, ikakuwa na udhaifu fulani, joint nerves unasikia hazifanyi kazi, kuinua kitu kidogo kama hata Biblia namna hivi unasikia kitu ya kilo 2 unasikia uwezi ukainua. Bwana asifiwe. Nimekuwa nikiomba Bwana, nikimwambia Bwana si uniponye hii mkono. Hii ndio nguvu yangu ya kufanya kazi. Sasa hii mkono ikikuwa na ulemavu nitakuwa namna gani? Bwana asifiwe. Nikaenda hospitali wakanipea dawa za kufungua nafsi. Bwana asifiwe. Lakini haikuwezekana. Bado nasikia usiku ukiamuka inauma kabisa na inaganda. Bwana asifiwe sana. Lakini wacheni niwaambie, wakati tulikuwa na Lord's Supper mahali hapa, tulikula ile nini, Meza ya Bwana, na tukakuwa anointed.
Meza ya Bwana.
Hebu niwaambie, hiyo shida iliisha na ikaisha kabisa.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. Nilijaribu kusikiza hiyo uchungu, mifupa sijui kuuma, sijui nini, joints, hakuna kitu hata moja siku hizi nasikia. Mimi hulala starehe kabisa. Kwa hivyo tusipuuze kukula hiyo meza ya Bwana. Wakati unasikia kuna that nini meza ya Bwana inafanyiwa, tunaikula siku hiyo, jitakaze mbele za Bwana. Muletee shida zako zote, mwambie Bwana niko na hii shida na hii na hii na hii, na Mungu ataweza. Kwa sababu kutoka siku hiyo Mungu aliniondolea maumivu na sina tena hata kidogo. Bwana asifiwe. Nadhania tumeenda makanisa ni nyingi, labda umetoka mahali kwingine, umekuwa ukikula hiyo meza ya Bwana lakini haijafanya jambo. Bwana asifiwe. Lakini mahali hapa kutoka siku ile niliingia, naonanga Mungu akitenda mambo kidogo kwa kidogo kidogo na inakuwa complete. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo namwamini huyo Mungu na ninaamini haya madhabahu kuwa kila jambo linatendeka kwa sababu Mungu ako mahali hapa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nashukuru na naambia Mungu asanti kwa yale amenitendea. Bwana asifiwe. Niliwaambia wakati mwingine ule msichana wangu alikuwa na uvimbe hapa kwa masikio. Mimi sijaamini vile ilifanyika, lakini najua Mungu alitenda jambo kubwa. Pastor tu alimwekelea mkono na akasema hii uvimbe iishe. Hebu imagine iliisha. Sikio likarudi kama kawaida kabisa. Sikuenda hospitali. Kwa sababu niliambia Mungu, si wewe ndiye daktari wa madaktari. Kwa nini niende kuona binadamu watibu huyu? Na unatuambia wewe ndio daktari wa madaktari. Kwa hivyo nikaamini na nikaamini mtumishi wa Bwana. Jambo moja akisema linafanya kazi. Bwana asifiwe.
Na kuna jambo lingine tena ameninenea na ninaongojea na nitakuja kuwaambia.
Amen. Amen. Thank you.
Bwana asifiwe. Hata mimi nimetendewa, na jambo la kwanza ni kuniponya. Bwana asifiwe. Mimi nilivunjika mguu nikiwa Nairobi. Nakuja hapa nikaanguka kwa bafu, nikawa na dislocation mguu ya kushoto. Hii ndio ilikuwa imevunjika, hii ikawa na dislocation. Na nilipotibiwa, sikutibiwa ikapona, ilikaa na uchungu mwingi sana. Na nimekaa na huo uchungu kwa hii kanisa na watu haelewangi. Kuna wakati hata nilikuwa nakaa chini. Lakini vile huyo mzee ameshuhudia, hivyo ndio na hata mimi nimeshuhudia. Mimi sikuambii maneno ya mwingine, kwa hivyo yangu sikubahatisha, na kuambia yangu mwenyewe. Mimi hiyo mguu imeanza polepole kwenda ikisimama, ikisimama. Saa hii nikiambiwa niruke nitaruka.
Thank you Jesus.
Na niombe tu mshikanishe mambo yangu na huyo mzee. Kwa sababu nimekuwa nikiuliza, na hii kanisa, yani ni dawa imewekwa ndani, yani tukiomba inateremka kule tumegojeka, yani sijaelewa. Yani I'm somebody who is a bit confused kwa sababu sielewi. Mimi uponya nimetoa hapa na sijakaa hapa nikaombewa, lakini slow slow ile ugonjwa imeenda ikitokomea, ikitokomea. Si Bwana ni mwema? Si tumpigie makofi?
Hallelujah.
Huo ni muujiza wa kwanza. Wa pili ni kudumishwa ndoa yangu na hii my darling. Yeah, the darling, I have a darling here. Hebu simama akuone. She is my darling. Miaka 43 niko na huyu msichana. Na hata jiani nikienda ukiniangalia kuna kamstaili naendaga hivi, yani kujua niko na bibi. Huyu bibi ni manufaa kwangu, ni faida kwangu. Na sijui siku moja nitawaelezea zaidi. Mjue she is a very important lady to me. And God bless you my dear. Yeah. Hiyo ni ya pili. Ya mwisho, unafanyaga hata mimi nianze kucheka. Ya mwisho ni hii. Hii kanisa nikuambie, wewe bwana hii kanisa unaenda kwingine. Wewe uko na kashida wewe. Nitakwambia hivyo tu na nisiendelee zaidi. Hii kanisa ina ushuhuda mwingi sana wangu. Huo ushuhuda wa tatu ni wa kijana ambaye alidedicatiwa na mom na Pastor Harrison, Reverend Harrison. Na si mtoto wangu, ni mtoto wa mtoto wangu. Kwa hivyo kwangu yeye ni mjukuu. Na ninakwambia kalikuwa kananyonya wakati kalikuwa kanadedicatiwa. Hello? Wakati kalikuwa kanadedicatiwa kalikuwa kananyonya. Saa hii ni mtu iko standard 7 na hajotoka hapa kanisani hata siku moja. Ni mmoja wa kile kikundi kinakuaga hapa. Mimi nakwambia nimetendewa. Kuona mtoto huyo bado iko 7 na bado ako katika njia za Bwana, na Mungu amemuhifadhi kwa hii kanisa, na hii kanisa ina hekima mwingine, inajua kuhifadhi watu. Bwana asifiwe. Huo kijana sasa ukimwambia aende kwingine hawezi kwenda kwingine. Na ndio anakuwaga mtu wa kwanza kuoga asubuhi, ndio asichelewe na ile inaitwa nini ile timu inakuanga hapa? Oh, dancing eh? Oh, ubaya haigiagwi na wasee. Mimi ningekuwa hapa na mimi na no. Na ni mzuri sana. Mungu awabariki. Nafikisha miujiza yangu hapo na kutendewa kwangu hapo. And you are wonderful people. Very wonderful. Eh? You are so wonderful. Can you clap for yourselves?
Amen. Pigia Baba Tafita makofi mazuri. Asante, asante.
Bwana asifiwe tena. Asubuhi ya leo nimeokoka. Yesu.
Yesu ni Bwana ndani ya maisha yangu, namfurahia kuwa ndani yake. Nina ushuhuda kwa sababu nimemuona Mungu amenitendea jambo. Siku ya Alhamisi niliamka kama kawaida na nikaenda kazini. Nifanya kazi kufikia kitu masaa ya saa 6, mwili ikanishika, sijui ilifanyika nini, hata ikawa kutembea siwezi tembea. Nikaingia pikipiki nikapelekwa nyumbani, nikakaa nyumbani, nikameza dawa, nimetulia tu hapo. Nilikuwa naumwa na kila mahali, hata mke alikuwa ananiambia niende hospitali, namuuliza nitaenda kuambia daktari ninaumwa na wapi? Juu ninaumwa kila mahali. Ikafika mahali nikasikia ai, huu uchungu. Nikaandikia mchungaji wetu, nikamwambia mimi ni mgonjwa, niombee. Nikakunywa dawa usiku, nikalala. Asubuhi niliamka asubuhi on Friday, nikaamka asubuhi kutoka kwa kitanda nikasikia hakika ninasimama na singeweza kusimama. Nikasema kweli Mungu amenifanyia jambo. Juu kama jana ningeambiwa nisimame hapa, hiyo siku ningeambiwa nisimame hapa, kusimama singesimama. Kujitingiza hivi nikasikia hakika hakuna mahali pananiuma. Nikajua si ati nikujua, nilijua kununua dawa zenye zinafaa. Ni Mungu alinitendea jambo.
Amen.
Na kwa hivyo ninamshukuru na ninajua Mungu anafanya mambo. Ukimulilia na ukimjulisha mambo yako, Mungu wako pamoja nawe. Mungu awabariki.
Amen. Asante, asante, asante. Tungoje Mama Maiko pia atuambie mambo mawili.
Tuko free kutoka asubuhi mpaka jioni.
Ndio hiyo. Tuko hapa. Mwambie jirani tuko hapa.
Hapa kutoka saa 3 tunaanza saa 3 ibada mpaka saa 12.
Ndio hiyo.
Ndio sasa nimerudi. Theuri. Gothua na Gĩthwaĩri gwĩtagwo atĩa? Kuchechea. Haya. Mimi nasimama hapa sababu mama yangu alikuwa hapa akauliza kama kuna wageni, ikawa hatujabarikiwa na wageni. Lakini ni siku ya leo. Ninajua kuna wageni wamekuja hapa labda wako na mwaka moja, si ndio? Tangu mwaka moja hatujapokea mgeni. Si tumepokea?
Tumepokea.
Kwa hivyo kuna mgeni hajajua kitendo ile Mungu alinitendea, ndio nikaona nirudi hapa.
Ndio hiyo.
Sababu ya Baba Tabitha amesema haya mtu ya tagwo atia?
COVID.
COVID ukadungwa, ndio sasa ikakuja hii hospitali. Mimi ndio nilikuwa mwakilishi ya hii hospitali. Ndio sasa nikasimama. Mimi kwa wageni ninataka kuwaambia hivi, hapa ni hospitali. Na mimi naambia nyinyi tuna nabii hapa kupitia Mungu. Mimi nilifujika mguu hapa kukatika wana kireki. Unajua kuna kireki.
Kuna ile kireki.
Siku kireki kuvujika ikakuwa gapu namna hii. Niligongwa na pikipiki nikienda kliniki Nakuru. Ilikuwa siku ya Jumatano. Nikaenda mapema sana kwa sababu nilikuwa nataka kuja kuenda ushirika. Ninapea hii hadithi wageni, lakini wale tulikuwa na hawa wagilishi wa kanisa hii wanajua hii hadithi. Ndio muamini hii COVID inaweza enda na hii sindano inaweza enda vile yangu ilienda. Nikadungwa, nikagongwa na pikipiki. Nilikuwa nimeruka highway ya kuenda Nakuru. Nikaruka highway ya kutoka Nakuru. Si mnajua pale medical mahali tunasemaga shukishia medical. Nilishukishiwa hapo. Sasa kuruka hiyo barabara yote mbili, nikafika mahali na simamanga pikipiki. Kugeuka namna hii, nilijikuta niko hewani. Nikainuliwa na pikipiki, nikalala. Mimi nakwambia kifo nilikufa hapo. Nilinyamaza, hakuna makelele mahali nilienda. Kitu kama nusu saa. Nikarudi nikasikia tu makeho, kumbe ni watu, kumbe nilikuwa nimeenda. Sasa kumbe saa ile Nakuru mtu ameumia, watu nasongea, hakuna mtu nakaribia wewe. Nikasema, nikafanya macho namna hii. Nikaona sasa watu wanasema haya, hajakufa, amefungua macho. Nikasema kwani nini? Basi nikakuja nikaulizwa na mwingine, mama umeumia? Nikamwambia sijui. Mimi nilimwambia sijui, lakini mnichukue. Wakanichukua. Saa ile nilichukuliwa, kumbe mguu imeenda. Nikaambia sasa mkuje wanaume mnishike watu ine jameni. Hii mguu isikanyange chini, imeumia. Kwa hivyo ikawa nimevujika. Kidogo msichana wangu akanipigia simu. Nilikuwa namwambia aende kwa NHIF achukue namba ndio nitangulie kwa hospitali ndio nikuje niende ushirika. Sasa msichana akanipigia simu. Saa hiyo kibeti yangu iko huko Viatu iko huko, kwa hivyo nilikuwa mtu ya kuenda. Ukiona mtu anaanguka na kiatu imeenda, nilikuwa mtu ya kuisha. Kiatu iko huko, maji ya mama Michael iko huko. Mayai nilikuwa nabebea msichana na mwagika huko. Saa hiyo nimebebwa juu juu, nikaambia msiwache hii mguu ikanyaga chini. Bas sasa hiyo msichana akapiga simu. Nikaambia mama mwingine, hiyo simu inalia ni yangu, hebu ilete uweke kwa masikio. Msichana akaniuliza, mami hujafika? Nikamwambia nimefika, niko Gate Iguru na nimegusana na pikipiki. Sasa nikarekebisha hiyo maneno sababu si ataweza umia akikuja haraka na mimi nipone. Nikamwambia tumeguzana na kwa hivyo niko hapa Gate Iguru tu. Hapo Gate Iguru pikipiki Ulikuwa umeanguka? Nilikuwa nimeanguka lakini nimesimama. Oh. Kidogo dakika hiyo tu mnaona medical na pikipiki iko hapo, msichana akakuja. Naye msichana kumbe akiwa kwa pikipiki anakuja akipiga mandugu yake simu. Sasa mimi kufika nikamwambia msichana akafika. Akauliza maaskari hiyo nasimamanga hapo saa 12 wanakuaga hapo. Kumbe wanajuana na hii askari moja. Chiri chiri Ni nani amegonga? Nini imegonga mama? Ati ni pikipiki. Iko wapi? Ndio hii. Huyu mtu tumeweka pengo. Mimi nikageuka nikajua, oh, kumbe ni pikipiki ilinipiga. Sikujua, sikuwa nimejua. Kidogo sasa nikaambia Jeni, msichana wangu anaitwa Jeni. Sasa Jeni, hakuna haja ya maneno mingi. Twende hospitali. Ninasikia hii mguu inauma. Haya. Wakaulizana tutaenda na nini? Mimi nikaambia hii pikipiki ndio imenigonga, imeumia. Basi inipeleke hospitali. Haya, askari akaniambia, mama unasema nini na huu ni mapusu? Huoni yeye iko na nini? Nikamwambia ni mapusu kwa kufanya nini? Kwa kunigonga na hatuna kisasi, hanijui na mimi simjui. Kwa hivyo hii mtu hiyo inaitwa bahati mbaya. Wewe fungueni pengo anipeleke hospitali. Huyu mama na akienda na wewe, nikamwambia bora twende naye ni mtu. Kama ni kutoroka wacha twende na yeye. Mama unasema hivyo, mimi nasema huyu atanipeleka hospitali. Akafunguliwa. Haya, nikainuliwa, nikawekwa kwa pikipiki, msichana wangu akawekwa nyuma. Nikamwambia wewe uende pole pole. Kijana ananiambia, "Woi mama, unisaidie." Mimi naambia wewe ni kijana wangu, usijali. Unanijua? Ati hapana, hata mimi sikujui. Kwa hivyo usiwe na shida. Hii ni bahati mbaya tu. Tukaenda hospitali. Haya, ilikuwa ni asubuhi sana. Kufika hospitali, watoto yangu wamefika tayari. Wote wamemwagika huko, sijui kama walikuwa wapi, mlangoni. Haya, wakakuja. Sasa akaambiwa apelekwe kwa emergency. Nikapelekwa hapo kwa emergency, mnajua medical. Nikadungwa mashindano huku, nikapigwa mashindano huku, nikapigwa kila mahali. Mpeleke x-ray. Sasa kuenda x-ray, nikapigwa picha, tunarudi kwa daktari. Haya, picha ikaotoa mguu imevunjika. Sasa na nikaambiwa nitaadmitiwa ward 3. Nikaadmitiwa nikapelekwa ward 3. Ninasema hii hadithi kwa wageni. Ha? Si ndio? Leo ni siku ya kujiongelesha, hata mwenye ana ingine akuje tu asimame hapa.
Ndio hiyo.
Sasa tunafika pale nikaambiwa ni admit, daktari akasema niadmitiwe huko. Nikapelekwa, ndio niko kwa wheelchair napelekwa. Mguu mimi nalia. Haya, mimi naambia watoto basi sasa mnipeleke pole pole. Watoto wakaambia hiyo mwenye kunigonga wewe ndio utasukuma hii mzigo yako. Nimekuwa mzigo yake. Haya, ananipeleka, tukafika ward 3. Kufika ward 3 tukakuta daktari. Naye ule ndugu ya mzee yangu alikuwa daktari huko, lakini alikuwa amefanya retire. Alikuwa daktari huko. Sasa wakakutana wakasema, daktari akachukua mabarua akasema hii atalazwa. Na leo ni Jumatano na jana ni Jumanne, na tuna hii ward inaendaga operation siku ya Jumanne. Kwa hivyo hii mama atakaa hapa mpaka siku ya Jumatatu afanyiwa checking, Jumanne apelekwe theater. Na anatakiwa chuma ya pesa ngapi? Ya shilingi 300,000. Sasa akasema hii. Mwenye kunisukuma alikuwa anaambiwa na msichana wangu, unasikia mama anapigwa picha na 1500. Sasa wewe utayarishe 1500. Ule kijana hana pesa, akachukua akaambia msichana wangu, acha nipige simu alafu nyumbani nitumie pesa na mama.
Akapiga simu, ukweli wa mambo na mimi sijui. Akatuma shilingi 1,500 kwa Jeni. Jeni akuja akaniambia, mami, hii kijana amelipa picha. Pesa ngapi? 1,500. Simulipe. Jeni akaniambia hapana, Goge alikuwa amelipa. Goge ni kijana yangu. Basi nikamwambia kama Goge amelipa simrudishie basi Goge. Sasa haya akarudishiwa. Si unasikia kijana amelipa picha? Basi wakati tulifika wodi akasikia ni 300,000, akajua oh, sasa nitalipa 300 tena elfu. Kijana akasema wacha nijisaidie, nani atakamatia mimi hapa niende nijisaidie. Mimi sijui. Haya, akakamatu akaambiwa weka tu, weka tu, kama tumefika kwa wacha tu enda ujisaidie. Kijana akaenda. Kuenda sasa kijana hii madaktari akaambia huyu ni daktari watoto yangu, hii mama hakuna mahali ingine ameumia, ni mguu tu. Na kwa hivyo kama ningeulizwa, si ameadmitiwa kutoka kwa daktari kama mngependa hii mama aende nyumbani kwa sababu ni mguu tu ameumia, mahali ingine yote ako sawa. Na hii wodi ni accident. Na huyu mama mimi naona ni ya sukari, ya pressure. Kutaletwa mwingine amekatika shingo, amekatika mguu, hii mama pressure itapanda kila asubuhi na jioni. Kwa hivyo hii mama hata Jumanne hataenda theater. Kwa yale ataona. Mnaonaje? Hiyo ni kweli. Wacheni niwaandikie dawa ya kumaliza uchungu mwende nyumbani. Haya, watoto wakasema tukaandikiwa dawa ya 2,100. Haya, hii elfu mia mbili ya nini? 200 au tatu dadi?
300. 300.
Ule kwa muhusika ndio mimi namuuliza. Kiswahili ya Mama Jerry. Sasa kijana unajua alibonyoka na hawa bado wanangoja kijana atoke kujisaidia. Lakini hayuko area hii. Sasa kijana wakasema twende naye nyumbani. Sasa kijana akatafutwa ndio anisukume twende kwa gari. Kijana hakuna, kijana hakuna. Sasa kijana wanashughulikia mwenye alitoroka kuniliko. Nimewachwa hapo peke yangu. Wakati alikuja akaniambia, mami, unajua ile kijana amepotea. Nikauliza kijana gani? Na mwenye alikugonga? Sasa amepotea. Sasa amefanya nini? Mimi naambia yule kijana mdogo, kama ni wewe ungegoja nini hapo? Hata kama ni wewe hapo iko kitu ya kugoja. Twendeni nyumbani. Si imesemwa ni tulipe NHIF tuongeze miaka 2 na mmeongeza 12,000. Mnataka kijana ya nini? Si twendeni. Nasikia sasa hii kijana yangu ananiambia, si nimeambia nyinyi mama nikagumu, muachane na yeye. Twendeni. Kuna kijana yangu mmoja ananisemanga, mama nikagumu. Ile anakataa, muachane na yeye. Haya, kijana akaenda hivyo na mimi nikawekwa gari nikarudishwa nyumbani siku ya Jumatano. Ikawa mimi napelekwa kwa Baba Johnny. Ndugu zangu na watoto yangu, wacheni niwaambie. Dadi huyu na mam saa 2:30 walikuwa kwa mahali nilikuwa kwa kijana yangu. Sasa tukaenda tukalala, nikaanza kumeza dawa, ningojee nini? Ningojee kurudi Jumatatu ndio niende tayarishwa, Jumanne niende. Alhamisi dadi ako hapo na mamu, saa 3 walikuwa kwa kaboi, wanakuja kunywa chai huko. Dadi akauliza mama iko wapi? Iko huko na dhainie. Dadi akafuruga. Hawakuja mpaka na dhainie wakiwa na mamu. Wacheni niwaambie. Wacheni niwaambie daktari mahali alifika. Mwisho ya chuma ni hapo. Huyu akakuja na chuma. Ile nilikuwa naandikiwa huko Nairobi. Huyu akakuja na chuma nitawekwa, sababu kuwekwa ile chuma ni daktari silikupona. Huyu akakuja na chuma yake mbele ya daktari. Hajaleta yake. Dadi akakuja akaomba. Dadi aliomba mpaka nikasikia mguu imekuwa baridi. Sasa tulikuwa nashikana mkono na mama Hana. Alikuwa kwetu. Sasa mimi nasikia mguu ni baridi sana. Kwani ni mguu yangu imekuwa baridi namna hii? Kwani imebaridi, imekatika na jana sikuona damu. Ilikatikia huko ndani. Sasa mimi nainamisha mkono ya mama Hana na tumeshikana hivi nisikie kama ni damu. Nafungua macho naona hakuna damu. Nafunga hivyo.
Nawaambia sisimami kwa madhabahu hii kusema uongo. Hii haidanganywi. Huwezi chenga huyu. Nitakuchenga lakini huyu hachengwi. Dadi waka nikasema na dadi anasema hakuna chuma, tumekataa. Kama kulikuwa na chuma, dadi ninakumbuka vile ulisema. Kama alikuwa ya kuwekwa chuma angezaliwa naye. Kwa hivyo hakuna chuma, wacha niwaambie. Dadi wakaomba na wakaenda. Sasa mimi nakaa ningojea Jumatatu. Kufika Jumaa kesho mgomo ikaingia medical. Mgomo ikagomwa medical na madaktari yote. Ikagomwa wiki ngapi? Wiki mbili. Haya, watoto sasa wanashughulika, sasa hii mguu itaosa na sasa hii mgomo haiishi, tupelekeni mama wapi? Sababu tumelipa NHIF, tupeleka mahali gani? Na sasa ugonjwa kutoka siku hiyo dadi alikuja, sikuuma tena. Hakuna uchungu. Nikalala, kulala, kulala. Nao watoto wengine wanahangaika na ile kijana alitoroka, wanamturaki, wanaambiwa iko Roda. Wanaturaki iko Kiamunyi. Wanaturaki ako Kabaraki. Sasa mimi nasikia watoto wanasema, oh, hii kijana kwani atatusumbua. Basi sasa na mimi huyu nilipona. Sasa nikaambia watoto, mnataka nini na kijana hii? Kwa nini alitoroka? Mimi naambia wachane na hii kijana. Na mgomo sasa tunataka mami tukupeleke hospitali nyingine uende ukawekwa chuma sababu medical imegomwa. Nikaambia watoto, wacha niwaambie. Si pastor wetu alikuja hapa. Na tangu siku hiyo sijaumwa na mguu. Mnafikiri kuna chuma nilowekwa mguu? Oh, wachanani na mimi. Siendi. Kama mgomo itagomokwa, mimi nitaenda. Lakini kama ni kugomwa, nimepona. Sasa wakasema tutumieni nguvu tupeleke hii mama. Ninaambia nyinyi ndio mtatumia nguvu kujiweka muende. Si mimi sitachukuliwa hapa. Mguu hainiumi. Humi, hata leo nimelala na mguu hii. Sikulala na mguu hii. Watoto wenye wageni nilikuwa navunjika hii mguu. Ninadhuaka ndio niliuliza Kiswahili nasema mnaona nikienda hivi?
Hakuna.
Na ni miaka 2 sasa. Na ile miaka niko naye miaka 70 kuvunjika hiyo mama ni mchezo. Kwa hivyo mimi nataka kuwajulisha. Hata kabla sijamaliza. Kwani hajui nani hakujua Mungu anafanyaga? Miaka ile niko naye. Kwa hivyo huyu alikuja na chuma yake akaniweka. Huyu si mchezo, usimnyorosee kidole. Akikwambia usikie. Kama husikii, wacha utakuja mabwana mwingine. Na Mungu awabariki. Mama Michael alikuwa amevunjika Mungu kabisa. Hapana ile ya mchezo. Na Mungu awabariki.
Haleluya. Simama tu kwa miguu yako, mwambie Bwana, tunajua ni wewe umetenda. Tunajua ni wewe umetutendea. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana, tunalipa sifa jina lako peke yake.
Pokea upako wa msaada. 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 Pokea upako wa msaada.
Upako wa msaada. Pokea upako wa msaada.
Pokea Pokea upako wa msaada.
Receive anointing for help. Receive anointing for help.
Pokea upako wa msaada.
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 Receive anointing for help.
Upako wa msaada.
Receive anointing for help.
Pokea upako wa msaada.
Receive anointing for help.
Pokea upako wa msaada.
Receive anointing for help.
Upako wa msaada.
Receive anointing for help.
Upako wa msaada.
Receive it in Jesus' name. Receive anointing for help. Oh, receive anointing for help. Receive anointing for help. Receive anointing for help. Receive anointing for help.
Now listen.
I receive.
What we are going to do, I want a few leaders, especially pastors, stand on your feet.
Kile tutafanya. Nataka simameni kwa miguu yenu.
Position yourself so that you may direct people.
Jiweke katika mahali strategic ili muelekeze watu.
Wakikuja waingilie hapa.
Moka aha.
Wakikuja waingilie hapa.
Kama kaigirire haha.
You will come from that end.
Kuja kutoka pande ile.
Sio wakati wa kutazama.
Ti ihinda rĩa kwĩrorera.
Ukipokea upako wa msaada, wewe keti chini tu na uanze kumwambia Bwana, asante Jehova, nimepokea msaada.
Wona wamũkĩra ũteithio wa ũteithio, ikara thĩ wambĩrĩrie kwĩra Ngai, nĩ wega Jehova Ngai, nĩndamũkĩra ũteithio.
May you be seated and may this side stand and let them come now.
Na uketi na upande uanze na wache waje sasa.
And when you receive the anointing, you just sit down and tell God, thank you.
Mnapopokea upako, uketi chini na umwambie Bwana asante, msaada wangu umekuja kwa jina la Bwana.
My help has come. In the name of the Lord.
Yekelebakalabagandu ritayalabashali.
Receive the anointing. Receive the anointing.
Pokea upako, pokea upako.
Receive the anointing.
Hallelujah.
Father, we receive the anointing.
Baba, twapokea upako, pokea upako wako.
Receive the anointing. Pokea upako wa msaada.
Amukira ihaka Amukira ihaka rĩa ũteithio, amukira,
Pokea upako wa msaada. Pokea mafuta ya msaada. Receive the anointing.
pokea upako, pokea upako, pokea upako wa msaada, pokea upako wa msaada, pokea upako wa msaada.
Pokea mafuta ya msaada. Receive the anointing for help. Receive the anointing for help.
Rikatela de bashi baladi.
Receive the anointing for help.
Pokea upako wa msaada, pokea upako, pokea upako wa
Receive the anointing for help. Receive the anointing for help. Receive the anointing for help. Receive the anointing for help.
Bwana twasema,
Receive the anointing for help. Receive the anointing for help.
Bwana twasema,
Receive the anointing for help. Receive the anointing for help.
ewe
Receive the anointing for help.
O Bwana nasema,
Pokea upako wa msaada. Anointing for help. Anointing for help.
Bwana nasema,
Anointing for help. Receive the anointing for help.
Bwana nasema,
Anointing for help. Receive anointing for help. Anointing for help. Receive the anointing for help. Receive anointing for help.
O Bwana twasema,
Receive the anointing for help. Anointing for help.
sote twasema,
Receive the anointing for help. Receive the anointing for help.
Bwana twasema,
Baba, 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 pokea mafuta ya msaada. Mafuta ya msaada. Anointing for help. Anointing for help. Receive it.
hakuna,
Receive anointing for help.
hakuna,
Anointing for help. Anointing for help. Anointing for help.
hakuna.
Anointing for help. Anointing for help. Anointing for help.
O Bwana twasema,
Rabba baba yandaraba. Rekara baba. Receive anointing for help.
Bwana twasema,
Receive anointing for help. Receive anointing for help.
Yahweh twasema,
Anointing for help. Anointing for help. Receive anointing for help. Receive anointing for help.
O Bwana nasema,
Receive anointing for help. Receive anointing for help.
Bwana nasema,
Anointing for help. Receive anointing for help.
Yesu nasema,
Receive anointing for help. Upako wa msaada. Pokea upako wa msaada. Receive anointing for help.
O Bwana nasema,
Receive anointing for help. Anointing for help.
Yahweh nasema,
Anointing for help. Anointing for help.
Masia nasema, asante Bwana.
Receive anointing for help. Anointing for help. Rabba rabba baba zanda. Rekara baba yandaraba.
Wote twasema,
Rabba baba sindaraba.
watoa twasema, O Bwana twasema,
Receive anointing for help. Receive anointing for help.
oh,
Receive anointing for help. Receive anointing for help.
wewe ni,
Receive anointing for help. Anointing for help.
wewe ni,
Msaada wa upako. Upako wa msaada.
Mambo mema na ya ajabu, umetutenda mambo makuu Mfalme, na ndiposa Bwana tunakutolea shukrani, ndiposa Bwana tunakutolea sifa, ndiposa Bwana tunakutolea sadaka ya shukrani kwa vile ambavyo Bwana umetusaidia, kwa vile ambavyo Bwana umetupigania, kwa vile ambavyo Bwana umekuwa wa neema, kwa vile ambavyo Bwana umekuwa wa rehema, kwa vile ambavyo Bwana umekuwa mwingi wa rehema.
Receive anointing for help. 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 Receive anointing for help.
Sipokee sifa Bwana na utukufu, sipokee shukrani Bwana za mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo.
Receive anointing for help. Receive anointing for help. Receive anointing for help.
Twasema ni asante Bwana kwa ulinzi, twasema ni asante Bwana kwa upendo, twasema ni asante Jehova Mungu kwa mkono wako kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo.
Receive anointing for help. Receive anointing for help. Receive anointing for help. Anointing for help. Anointing for help.
Umepigana vita vyetu Bwana, umetupa Bwana ushindi kila mmoja katika kiwango chake Baba yetu, na ndiposa Bwana twakutolea shukrani Bwana za mioyo yetu, ndiposa Bwana twasema ni asante.
Anointing for help. Anointing for help. Anointing for help. Anointing for help. Anointing for help.
Siupokee shukrani zetu Bwana, siupokee sifa zetu Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Anointing for help. Receive anointing for help. Receive anointing for help.
Wewe ni Bwana pamoja nasi, wewe Bwana umetutendea, wewe Bwana umetupigania.
Anointing for help. Anointing for help. Reka baba bosendere baba.
Si jina lako Bwana litukuzwe, si jina lako Bwana lipewe sifa, si jina lako Bwana liheshimiwe, si jina lako Bwana liinuliwe, maana umekuwa Mungu pamoja nasi, maana umekuwa kimbilio na msaada wetu.
Ria babo seria baba. Rentara baba yande bosere. Rikaya babo seria baba. Yeah! Baba baba.
Jina lako Bwana litukuzwe, jina lako Bwana lipewe sifa, jina lako Bwana liheshimiwe, jina lako Bwana liinuliwe.
Ria babo seria baba. Endaria baba yandalaba. Ekebe atalaba.
Asante Bwana kwa wema wako, asante Bwana kwa neema zako, asante Bwana kwa rehema zako.
Endaraba yatayaba. Oh! Baba tunakubali.
Jina lako Bwana lipewe sifa, jina lako Bwana liinuliwe.
Tunakubali Jehova. Rebaba bosenda baba.
In the mighty name of Jesus, we bless your holy name, O God.
Pokea, pokea, pokea. Mwambie Bwana ninakubali.
We honor you for who you are.
Reda baba ya tara baba.
We exalt your holy name, Abba Father.
Reka ya baba yanda baba.
In the mighty name of Jesus.
Fungua kinywa chako asubuhi ya leo.
Umekuwa mwema sana Bwana, umekuwa kimbilio letu Jehova, na utukuzwe milele Bwana.
Mwambie Bwana ndio. Ndio Bwana, ndio Bwana. Reka ya baba ya tara baba. Andala baba.
In the mighty name of Jesus, I bless you, King of
Ria baba ya taya banda.
Nĩ tondũ wa ũteithio.
Kings. Thank you, Jesus.
Yes, Lord. Yes, Lord. We receive our help from your throne.
Kutoka kwenye kiti chako twapokea msaada wetu kutoka kitini chako, mahali pa rehema, mahali pa neema, mahali pa mapatanisho, mahali pa msaada wetu.
We receive our help from your seat. A place of mercy, a place of grace, a place of connection, the source of our help. We receive our help, our help, our Father.
Twapokea msaada wetu, msaada wetu Baba, upa msaada wa uponyaji, msaada wa utoshezi, msaada wa amani,
Help for healing, help for provision, help for peace, help for marriages,
Yes.
msaada wa ndoa,
help for businesses, help for salvation,
biashara,
Yes.
help for righteousness,
Yes, Jesus.
msaada wa haki, msaada wa utakatifu.
help for holiness.
Rekapashikarabaga.
Lord, we receive help.
Baba, twapokea msaada.
Father, we receive help.
Baba, twapokea msaada.
We receive help. We receive help.
Tumepokea msaada.
Yes.
Tumepokea msaada.
We receive help. Lift up your hands.
Tumepokea msaada. Inua mikono yako.
Tell God, yes, I receive my help.
Ambia Bwana ndio.
Yes.
Nimepokea msaada.
Tell God, yes, I receive my help.
Ambia Bwana ndio.
I receive my help.
Nimepokea msaada wangu.
The name of
Nimepokea msaada wangu.
I shall be helped.
Nimepokea msaada.
Nitasaidiwa.
I receive your help.
Ndio.
Nitasaidiwa.
Nĩngũteithio.
Nitapokea msaada wangu.
Ndamũkĩra ũteithio wakwa.
Nitasaidiwa Baba.
Nĩngũteithio.
Sitaaibika.
Ndigũconoka.
Sitafadhaika.
Ndigũtangĩka.
In the
Jambo hili
We ũndũ ũyũ
mighty name of
litafika mwisho.
nĩũgũkinya mũico.
Jehova Mungu wetu, tunapokea
Nitapokea neema
Nĩngwamũkĩra ũtugi
msaada wako Baba yetu
na upako wa
na ihaka
katika jina la
msaada.
wa ũteithio.
Yesu.
Baba, juu ya haya madhabahu, jina lako litukuzwe, ya kwamba kuna shuhuda ambazo watu wako wanashuhudia za kusaidiwa, ya kwamba kuna mambo yametendeka miongoni mwetu Baba, kama sio wewe haingewezekana.
Mwathani, kĩgongona gĩkĩ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ atĩ kwĩna ũira ũrĩa andũ aku mararuta ũira wa gũteithio. Kwĩna maũndũ mekĩkĩte gatagatĩ-inĩ gaitũ. Angĩkorwo tiwe gũtingĩhotekekete.
Ni msaada wako Baba.
Nĩ ũteithio waku Mwathani, tũmenyete we wĩ wa ũteithio na gũtirĩ
Tumegundua wewe ni wa msaada na hakuna jambo
Yes.
ũndũ ona ũrĩkũ ũrĩa mũritũ ũrĩa ũtangĩhota.
lililo gumu ambalo hauliwezi. Ulimuokoa Mama Michael kwa jambo ngumu,
Nĩ wahonokirie nyina wa Michael kuma ũndũ-inĩ mũritũ.
Yes.
Nĩ wahonokirie mũrũ wa ithe witũ Maina kuma ũndũ mũritũ.
ulimuokoa ndugu yetu Maina kwa jambo gumu, umeokoa Karanja kwa jambo gumu.
Nĩ ũhonoketie Karanja kuma ũndũ mũritũ.
Baba, tunatangaza kumbe wewe unaweza,
Mwathani, twaria we Mwathani nĩ ũhotaga
Yes.
na neno lako ni kweli.
na kiugo gĩaku nĩ kĩama.
Wewe sio Mungu wa mapendeleo,
We ti Ngai wa mapendeleo,
ya kwamba umewachagua kusaidia
Wengine na wengine wataabike.
Ũgathura gũteithia arĩa angĩ Na angĩ mone thĩna.
Na kwa sababu hiyo, Jehova, juu ya haya madhabahu, Mungu msaada wetu, tunapokea neema na upako wa kusaidiwa.
Na nĩ tondũ wa ũguo Jehova, thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, Ngai ũteithio witũ, nĩ twamũkĩra ũtugi na ihaka wa gũteithio.
We declare from today, we shall not be without help.
Twatangaza kutoka leo, Hatutakuwa bila msaada.
Yes.
Ndio.
In every area of our lives,
Katika maeneo yote ya maisha
we shall not be without help.
Hatutakuwepo bila msaada.
Lord,
Bwana,
we cannot make it on our own.
Hatuwezi fanya kivyetu.
We cannot do it on our own.
Hatuwezi fanya kwa nguvu zetu.
We cannot depend on our strength forever.
Hatuwezi tegemea nguvu zetu milele.
We cannot hide behind our clothes.
Hatuwezi jificha nyuma ya msalaba, Ya nguo zetu.
Ya nguo zetu. Hatuwezi kujificha nyuma ya mafuta
Tũtingĩhitha thutha wa maguta Ma kwĩhaka ũthiũ.
ya kujipaka kwa uso. Hatuwezi jificha nyuma ya maneno ambayo tunayanena while we are in trouble.
Tũtingĩhitha thutha wa iria twaragia Nĩ hĩndĩ ĩrĩa twĩ thĩna.
Tunatangaza leo, we shall not be without help From today, Lord, we declare we receive the grace and the anointing for help from the youngest to the eldest.
Ya ũmũthĩ, hatutakuwa bila msaada. Kuanzia Baba, twatangaza twapokea neema na upako wa msaada kutoka yule mdogo kwa yule aliye mkongwe.
Lord,
Bwana,
thank you.
Twakushukuru.
You are the Lord God of our help.
Ewe ndiwe
That is how we receive you today.
Pokea leo.
God our help.
Mungu msaada.
And we now enter
Na sasa tumeingia kwenye neema
into the grace to be helped.
Ya msaada na kusaidiwa.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
We receive our help.
Twapokea msaada wetu.
Financial help,
Msaada wa kifedha,
help in healing,
msaada wa uponyaji,
help in marriage,
msaada wa ndoa,
help in everything we are in need of.
Msaada wa kila jambo tulilo na hitaji lake.
According to your word,
Kulingana na neno lako,
you are able to meet all our needs
unaweza kukutana na mahitaji yetu yote Kulingana na utajiri wako.
according to your riches. Therefore, we receive the grace of your riches that fights needs.
Hivyo twapokea neema ya utajiri wako Unaopatana na mahitaji.
Thank you, Jesus.
Asante.
Thank you.
Asante.
Lord, I pray, may your people connect
Baba, ninaomba watu wako wapatanishwe Na neema hii.
with this grace. Lord, when you anointed your servant David,
Wakati Mungu ulipaka mtumishi wako Daudi,
he went back to grazing.
Alirudi kwenye malisho,
But your anointing was upon him.
Lakini upako wako ulikuwa juu yake.
Everything he encountered,
Lolote alikubana nalo,
Lord, it is submitted to the anointing.
Baba,
Lord, we pray today, whatever we encounter from today, may it submit to the grace and the anointing of God, our help.
Baba, tuomba leo, lolote kuanzia leo na likae chini chini ya neema na upako wa Mungu
Lord, thank you.
Bwana, Asante.
Upon this altar, we shall never lack any good thing.
Juu ya madhabahu haya Hatutakosa chochote ni kizuri.
Upon this altar, they will say, the Lord has helped them.
Juu ya madhabahu haya watasema, Bwana amewasaidia, kwa sababu tumepokea upako kwa jina lako Bwana, msaada wetu.
For we have received the anointing in your name, the Lord, our help. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
You helped us before.
Umetusaidia hapo awali, hata sasa utatusaidia.
Even now, you will help us. And we declare we shall not be disgraced.
Twatangaza ya kwamba
And we will not be put to shame.
hatutafedheheka na hatutaaibika,
For we will stand strong.
kwa sababu tutasimama imara, kwa sababu msaada wetu umekuja.
For our help has come. Every one of our members that are hiding in a certain problem,
Kila mmoja wa washirika wetu ambaye amejificha katika
Lord, we declare from today, they are not in bondage.
Baba, twatangaza kutoka leo hawako kwenye vifungo.
We speak a release.
Twatangaza kuachiliwa.
Lord, Let your people receive help.
Bwana, Wacha watu wako wapokee msaada.
Father, let your people receive help.
Wacha watu wako wapokee msaada.
Let them receive help in the areas of their health.
Wapokee msaada katika maeneo ya afya.
Father, let them receive help in the areas of finances.
Wapokee msaada katika maeneo ya kifedha.
Let them receive help in the areas of holiness.
Wapokee msaada katika maeneo ya utakatifu.
Lord,
Bwana,
struggle is not our portion.
mang'eng'ano sio sehemu yetu.
Intimidation is not our portion.
Kushushwa moyo si hali yetu.
We declare according to this anointing, we are riding on high.
Twatangaza kulingana na upako huu. Tunatembea mahali pa juu.
Jesus, we receive your grace
Yesu, twapokea neema yako
to go far.
ya kutupeleka mbali.
We receive.
Twapokea.
We receive.
Twapokea.
I want you to open your hands like you're receiving something.
Nataka ufungue mikono yako kana kwamba unapokea kitu.
And I want you to tell God by faith,
Nataka umwambie Bwana kwa imani, nimepokea.
I receive. I receive.
Nimepokea.
Open your mouth. Tell God, I receive.
Nimepokea. Fungua kinywa.
Just receive.
Huko ni kupokea.
Yes, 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 yes. Yes.
Ndio.
Receive. Don't receive with one hand.
Nimepokea. Nimepokea.
Receive with both hands.
Pokea na mikono yote miwili.
Open your hands.
Fungua mikono yako.
Receive it.
Pokea.
Receive it.
Pokea.
Receive it.
Pokea.
By faith.
Kwa imani.
Receive it.
Pokea.
Yes.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Yes. I see your help coming to your hands.
Naona msaada ukija mikononi mwako.
I see your help.
Naona msaada wako.
Oh.
Yes, Lord.
I see your help
Naona msaada wako
touching your hands.
ukigusa mikono yako. Ndio Bwana.
Yes, Lord.
Ndio Bwana.
I receive my help from Zion.
Nimepokea msaada wangu kutoka Zayuni.
Thank you, Jesus. We receive our help and we keep it for ourselves and for our generations.
Twapokea msaada wetu na tunajiwekea na kwa vizazi vyetu, kutoka kwetu Baba
From us, our Father, we raise a foundation of the helped.
tumeweka msingi
Yes.
wa msaada arĩa mateithĩtio.
Wa waliosaidiwa. And we declare our generations, our people, our children, from our loins, many generations,
Twatangaza vizazi vyetu, watu wetu, watoto wetu, kutoka miguuni petu, vizazi vyetu vingi
they will never be without help.
hawatakuwepo bila msaada.
Listen to me.
Nisikize, nisikize.
Listen to me. Whatever thing you went through,
Chochote ambacho umepitia, natangaza kutoka leo, watoto wako hawatapitia
I declare from now, your children will not go through. That the pain that you went through, the reason why you went through, it is because of today that you become a candidate
uchungu ambao umeupitia. Sababu ya kupitia ni kwa sababu ya leo ya kwamba upate kuhitimu kupokea neema kwa vizazi vyako.
to receive a grace for your generation. I declare today that problem is ending with you.
Natangaza leo hiyo shida inaisha na wewe, haitakuwepo, haitaenda kwa vizazi vyako.
It will never go to your generation.
Yes. Nego.
Lord, is it not by the anointing you poured to David
Bwana, je, si ni kwa upako uliomwaga juu ya Daudi
that you said to his generation
ya kwamba ukasema kwa vizazi vyake ya kwamba vizazi vyake vitakuwa wafalme,
that his generation there shall always be a king? There shall never lack a king
hawatakosa mfalme katika vizazi vyake, na kutoka mguuni pake ukuu wako ukaonekana.
in his generation. And from his loins greatness shall be seen. We declare after the order
Twatangaza kulingana na mpangilio wa upako wako, kuanzia leo vizazi vyetu hawatapitia kile tumepitia kwenye shida ambazo zinahusiana na maisha na uungu,
of your anointing, from today, our generation will not go through what we have gone through in problems that pertains to life and godliness. For we speak a release through the anointing to the generation.
kwa kuwa twanena kuachiliwa kupitia upako kwa vizazi.
Therefore, Lord, in your name, let it flow.
Hivyo Bwana, kwa jina lako wacha itendeke, wacha itendeke, Wacha itendeke.
Let it flow. Let it flow. Let it flow from Zion to our lives and our generation.
Wacha itendeke kutoka Zayuni kwa maisha yetu na kwa vizazi vyetu.
Therefore we thank you and we bless you as we receive our help from Zion.
Hivyo twakushukuru na twakubariki tunapopokea msaada wetu kutoka Zayuni.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
We thank you that upon this altar nothing shall be missing.
Tunakushukuru kwa kuwa juu ya madhabahu haya hakuna kitakachokosa, hakuna kitakachovunjika, hakuna kitakachokufa, kwa sababu juu ya madhabahu haya jina lako ni Jehova msaada wetu.
Nothing will be broken. Nothing will be dead. For upon this altar, your name is Jehovah, our help. Thank you.
Asante.
Therefore, Lord, we bless you and we lift up and we celebrate you.
Hivyo Baba twakubariki na twaliinua jina lako na twasherehekea, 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 tunakusherehekea, tunasherehekea.
And we celebrate you. And we celebrate you. And we celebrate. We celebrate. We celebrate.
Urekarabala.
Celebrate our help.
Yes, Lord.
We celebrate our help. We celebrate our help.
Tunakusherehekea, tunakusherehekea Baba kwa utendaji wako.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Kwa jina la Baba, jina la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Lord, we pray and we believe.
Baba tuomba na tuamini.
Amen.
Amen.
Now listen.
Sikiza.
Listen.
Sikiza.
From today,
Kuanzia leo
hautawahi kufika mahali
ndugakinya handu
pa kulemewa.
kuremererwo.
Mahitaji yatakuja.
Mabataro no meguka.
But listen, you shall never be without help.
Thikĩrĩria. Hautawahi, hautawahi kuwa bila msaada.
God will send even angels.
Mungu atatuma hata malaika.
If people refuse to help you here on earth,
Iwapo watu watakataa kukusaidia hapa duniani, Mungu atatuma malaika,
God will send angels. The hosts of heaven
ile jeshi la mbinguni likusaidie.
to help you. You will never be without help.
Hautawahi kuwa bila msaada.
Hautawahi kufika mwisho.
Ndugakinya mwisho.
It has been difficult.
Itakuwa ngumu ndio, itakuwa ngumu, utapitia, lakini natangaza hautawahi, hautawahi bila msaada.
It has been hard. You have gone through it, but I've declared you shall never be without help.
Amen. Yes.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Therefore today, you are released to enjoy help.
Hivyo siku ya leo umeachiliwa kufurahia msaada.
Bwana asifiwe.
Amen.
Let me tell you, help is good.
Nikwambie, msaada ni mzuri.
Huh? Help is good.
Msaada ni mzuri.
Help, God will help you.
Mungu atakusaidia.
He will send help from Zion.
Atatuma msaada toka mbinguni.
Receive it.
Pokea.
Receive it.
Pokea.
Receive it.
Pokea.
Receive help.
Pokea msaada.
Every direction.
Kila mwelekeo, kila maeneo, kila jambo ambacho wapitia.
Every area. Everything that you are going through. Receive help.
Pokea msaada.
Yes.
Ndio.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Hata kama watu wataamushwa kwa viti
Onokorwo andũ megũkĩrio itĩ-inĩ cia nene, We ũteithĩke, itendeke Na ifanyike.
vya wakuu, wewe usaidike. So be it. Hata kama wengine itabidi waende kwa mchanga,
Onokorwo angĩ gũkũbatara mathiĩ tĩri-inĩ,
usaidiwe.
Ũteithio.
So be it.
Ifanyike.
So I pray,
Naomba
may you not be a hindrance
na usikue kikwazo
for a saint's help.
kwa msaada ambao umetumwa Kwa kuri mũthingu.
Kwa mwenye haki. It can be dangerous.
Inaweza kuwa hatari.
Mwambie jirani, mwambie Bwana, ninakataa kuwa mlango wa msaada wa mtu mwingine.
Ndare gũtuĩka mũrango wa ũteithio.
Bwana, usikubali nisimame mbele ya msaada wa mtu yoyote.
Ngai ndũgetĩkĩre ndũgame mbere ya ũteithio wa mũndũ ũngĩ.
Mwambie Bwana, usikubali.
Mwathani ndũgetĩkĩre.
Nimejua ni hatari kwa sababu umefungua msaada.
Nĩ njũĩ nĩ ũgwati nĩ tondũ nĩwe wohorete ũteithio.
Ni Mungu, ninakuomba, sitaki kusimama kama kizuizi cha msaada wa yeyote.
Kũhoya ndikwenda kũrũgama ndĩrĩ kĩgirĩrĩria kĩa ũteithio wa mũndũ o wothe.
Ninakuomba Baba, I surrender and I release myself.
Kũhoya Mwathani, nĩndaneana, ninajiachilia, nakataa kuwa kizuizi na kila kizuizi na vikwazo kwa msaada wa yeyote, kwa jina la Yesu.
I refuse to be a hindrance and an obstacle for anyone's help. In Jesus' name. Amen.
Amen.
So because you are not a hindrance, you will live to see God's goodness.
Kwa sababu wewe si kizuizi, utaishi uone wema wa Bwana na upate kufurahia msaada kwa jina la Yesu.
Enjoy help. In Jesus' name. You may be seated.
Na uketi.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Now, when a great man promises help,
Sasa wakati mtu mkuu anaahidi msaada,
it is not your work
si kazi yako
to live a sleepless night
kuishi na kukaa bila kulala
thinking ama unajiuliza atapitia
ukiuria ekugerera ku.
wapi. Bwana asifiwe.
Amen.
It is not shida yako kujua mahali atafanya nini,
Sio ti thĩna waku kumenya harĩa ekũgerera, na ndũngĩmũthondekera njĩra,
na wewe huwezi kumtengenezea nini. Wewe ni kungojea nini?
We nĩ kũmweterera
Sababu tayari umeahidiwa. I will help you.
nĩ tondũ nĩ wĩrĩirwo.
Bwana asifiwe. So mahali atapitia,
Amen. Harĩa ekũgerera.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akisikia atatengeneza njia juu ya mto,
Na angĩona egũthondeka njĩra rũĩ-inĩ,
akisikia ata shorten distance,
angĩona nĩ egũkuhĩhia rũgendo,
ha? Wewe usisumbuke.
ndũgatangĩke,
Wewe tu ujue ya kwamba mimi niko na msaada,
ũmenye ndĩna ũteithio na ũĩtĩkĩre.
na ukubali tu. Hata ukikumbana na jambo nzito, mwambie Bwana, niye nijue haha
Ona wacemania na ũndũ mũritũ, kuna msaada, kwĩna ũteithio harĩa ũkũgerera
hapa kuna msaada. Mahali utapitia sijui, lakini najua hii haitaniaibi
ndiũĩ, no nĩ njũĩ ũndũ ũyũ
na hii itaniangamiza.
na ndũkũtũma nyone ũru.
In Jesus' name, receive your help.
Kwa jina la Yesu, pokea msaada wako.
I say again, receive your help.
Oh, nasema tena, pokea msaada wako, msaada wako, pokea msaada wako.
I say again, receive your help. Receive your help. Receive your help. And the Lord God of our help,
Na Bwana Mungu wa msaada wetu
may he dwell in your spirit.
afanye katika roho, aikare thĩinĩ wa roho waku na ndakae kuma, na upate ushawishi
Akae kwa spirit yako na asitoke. May you be convinced ya kwamba una msaada.
atĩ wĩna ũteithio.
Bwana asifiwe. Ha?
Yes.
Utakutana na msaada.
Cemania na ũteithio.
Eh? Bwana asifiwe.
Amen.
God will use anything.
Mungu atatumia chochote.
Ha? Eh?
Ndio,
God will use anything to help you. Even your enemies.
hata maadui wako.
Ha?
Amen.
Wale hawakutakagi
Arĩa matakwendaga nĩ mekũhũthĩrwo gũgũtwara haraihu na igũrũ.
watatumiwa kukupeleka juu because your time has come. Situelewane?
Tuiguane.
Mwambie jirani, pokea msaada wako.
Ĩra ũcio mũriganĩtie, amũkĩra ũteithio waku.
Nitasaidiwa. Mwambie jirani, nitasaidiwa.
Nĩngũteithio, nĩngũteithio.
Ah, nitasaidiwa. Bwana asifiwe. Na katika haya madhabahu hatukataagi kusaidiwa, hatujikunjiagi mangumi tukisema tunaue.
Amen. Na thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ tũtiregaga gũteithio, tũtiĩkũnjagĩra ngundi tũkiugaga nĩ tũrahota.
Asiwe Yesu.
Amen.
Katika haya madhabahu hatukubali kudanganyana ati tuko strong kiwango cha kutotaka msaada.
Thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ tũtiĩtĩkĩra kwĩhenia atĩ tũtirenda ũteithio.
Tunaomba Mungu wa mbinguni ajue katika haya madhabahu sisi ni wahitaji, tunataka kusaidiwa.
Hoyaga Ngai wa igũrũ amenye thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ithuĩ tũrĩ abatari, nĩ tũkwenda gũteithio.
Sijui ni nani anasema kama mimi ninataka kusaidiwa.
Ndiũĩ nũ ũrauga taniĩ. Oh yes.
Unajua kuna watu ukiwauliza ni nani anataka kusaidiwa hawezi kufanya nini?
Kwĩna andũ ũngĩmoria nũ ũrenda gũteithio, nĩ tũraria ũũ,
Sababu wanafikiria ni aibu. Tunatangaza wacha tuaibike tukisaidiwa, maana aibu hufika mwisho msaada ukifanya nini?
reke nĩ tondũ thoni cikinyaga mũico ũteithio woka.
Ha?
Ndio.
Bwana asifiwe. So tunaomba Mungu wa mbinguni ajue kwa haya madhabahu sisi ni wa kusaidiwa.
Amen. Twahoya Ngai wa igũrũ kĩgongona gĩkĩ ithuĩ tũrĩ a gũteithio.
Yes, we declare it openly and loudly, without fear, bila kujali vile watu watasema.
Ndio twatangaza kwa wazi na kwa sauti, bila kuogopa.
Sisi tunajiandikisha kwa kitabu cha Mungu cha watu wa kusaidiwa.
Ithuĩ nĩ twĩyandĩkithĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai rĩa andũ a gũteithio.
Si ni sawa?
Ndio
So wakati watu wanajipanga, wale hawataki msaada, wacha sisi tupatikane mahali pa kusaidiwa.
rĩrĩa andũ marebanga, arĩa matarenda ũteithio, reke ithuĩ tuonekane harĩa harĩ ha ũteithio, ũteithio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Amen.
Usaidiwe kwa jina la Yesu. Amen.